Kuna hii changamoto nawapata sana watu ambao wanapunguza uzito, ambayo ni kujilinganisha na watu wengine. Wewe umepungua kilo 1 kwa mwezi mzima, lakini kuna mwenzako amepungua kilo labda 12 au 13, 10. Sasa unajiuliza mimi nakosea wapi? Lakini vitu ambavyo mnafanya ni vile vile, kama ni chakula ni kile kile, huenda labda unatumia dawa vile vile, lakini mwenzako kapungua sana, wewe umepungua kidogo. Sasa hii kitu huwa kinavunja sana watu moyo na kufanya labda kuanza kufikiri huenda labda anakosea mahali, au yeye labda sio mtu tu wa kupungua, yani bora tu aache liwalo na liwe. Sasa hiki kitu kitakuumiza sana ikiwa utakichukulia namna hiyo. Fahamu kwanza, cha kwanza, miili yetu iko tofauti. Yaani miili yetu iko tofauti kabisa katika namna ambavyo inafanya shughuli zake, zile metabolism. Kwa hiyo jinsi ambavyo huyu mmoja ataitikia metabolism zake ni tofauti kabisa na wewe. Na kwa hiyo hicho cha kwanza kinakufanya usitake kujilinganisha na mtu yeyote. Cha msingi tu ni kwamba ujue unachokifanya ni sahihi, na hivyo utapata matokeo taratibu kwa kasi yako. Na yule pia anachokifanya ni sahihi, naye anapata matokeo taratibu kwa kasi yake. Alafu kitu cha pili ni kwamba kuna wengine ambao wanapungua zaidi mafuta lakini wanaongeza misuli. Yaani kwa mfano ulikuwa na kilo 80, umepunguza mafuta ambayo uzani wake labda ni kilo 5. Alafu umeongeza misuli labda kilo 4. Kwa hiyo umepunguza mafuta lakini misuli imeongezeka. Kwa hiyo kwa sababu umepunguza kilo 5 za mafuta, umeongeza kilo 4 za misuli, maana yake ni kwamba ukipima kwenye mzani kilichopungua ni kilo 1. Hiyo ambayo wewe umeiona kwenye mzani. Sasa unavunjika moyo kwa sababu mzani umekwambia hivyo. Lakini ukiangalia mwili wako wewe mwenyewe umepungua. Yaani ulikuwa mnene, umepungua, lakini kilo either hazijapungua sana au hazijapungua kabisa. Huenda hata zimeongezeka. Hiyo nayo isikuvunje moyo kwa sababu ndivyo ambavyo mwili wako umeamua kukushape. Cha msingi uwe katika shape nzuri ya kwako wewe, sio kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo swala la kujilinganisha na mtu mwingine ni swala ambalo linavunja sana moyo, lakini pia inaweza likakufanya ukaacha program ya kupungua uzito na ukarudi nyuma na ukajikuta una relax tu bwana, ukawa unaishia kusema mimi uzito wangu ni wa kurithi au mimi sio mtu wa kupungua uzito. Hapana. As long as unafanya kitu ambacho ni sahihi, stick kwa hicho hicho mpaka ambapo utapata matokeo yako. Na kitu kingine cha mwisho cha muhimu ni kwamba program ya kupungua uzito ni program ya milele, yani ni program endelevu. Usitafute namna fulani vya shortcut kwamba nikifanya hivi kwa wiki mbili nitakuwa nimepungua alafu basi. Kumbuka kwamba kilichokufanya uongezeke mara ya kwanza, ukikirudia utaongezeka tena. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wakati unafanya programu yako ya kupunguza uzito, tengeneza mazingira ya kufanya iwe ni kama ndio lifestyle yako, yani iwe kama ndio mtindo wako mpya wa maisha. Kwa kama ni vyakula, jifunze vyakula vizuri ambavyo ukivila sio kama special program, ila kama maisha yako tu ya kawaida. Kwamba ujue hivi vyakula ni kila vinanenepesha, ni kila vyakula hivi havinenepeshi. Kwa hiyo ujifunze kuzoea na kuvipangilia vizuri vyakula vile ambavyo vinakufanya usinenepe, ili iwe ni sehemu ya lifestyle yako. Kwa hiyo hata matokeo yakichelewa, bado ni lifestyle yako mpya ambayo inakusaidia sio tu kupunguza uzito, lakini kwenye kukinga magonjwa mbalimbali ambayo inaweza yakawa yanakunyemelea. Kwa hiyo ukichukulia swala hili katika mtazamo huo, hautavunjika moyo wala kutaka kujilinganisha na mtu mwingine. Kwa sababu akipungua kilo 10 mpongeze, na wewe siku utapungua katika kiwango ambacho utafikia lengo lile ambalo unalikusudia. Kama video hii imekutia moyo na ungetamani pia mwingine naye anufaike, tafadhali usiache kushare pamoja na mwingine. Lakini pia kama ni mgeni kwenye channel yangu hapa ya YouTube, hakikisha kwamba unabonyeza kitufe cha kusubscribe ili usiweze kukosa video nzuri nzuri kama hizi. Mimi naitwa Dr. Nature, hadi wakati mwingine, bye bye.